Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo.
وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Leo insha Allah taala katika kitabu Ahkamu Janaiz tutaingia katika mlango wa 6 kwa wale wenye vitabu ukurasa nambari 27. Mlango wa 6 katika mambo yaliyohusu janaiz, mambo ya mazishi, ma yuharramu ala aqaribi almayit, mambo ambayo yanaharamishwa kufanywa juu ya wale ambao wamemkurubia maiti, wamemkurubia kwa nasab au wamemkurubia kwa ujirani. Almuradi, yale ambayo yanaharamishwa kufanywa na watu waliomkurubia maiti baada ya kufa. Nukta ya 22, laqad harrama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam umuran, kwa hakika ameharamisha mjumbe wa Mwenyezi Mungu mambo mengi. Kana, yalikuwa yakitendwa mambo hayo zamani, wala yazalu ba'dhu nnasi, na wala hawajaacha bado baadhi ya watu, yartakibunaha, wanayatenda mambo hayo. Idha mata lahum mayitun, wakati anapokufa wao maiti. Fayajibu maarifatiha, inalazimika kwa Muislamu kuyatambua mambo hayo, lijtinabiha, kwa ajili ya kuepukana nayo. Si kuyatambua ayajue tu, bali kujitahidi kuepukana nayo, kwani ni mambo ambayo yanampatia mtu jukumu kubwa la madhambi, na vile vile huwa ni sababu ya kuvuruga chombo muhimu cha dini ya Kiislamu katika yale ambayo amekuja nayo Mtume Mwenyezi Mungu. Yakitendwa mambo hayo huwa chombo kinavurugika cha dini bila kiasi. Fala budda min bayaniha, hapana budi katika ubainifu wake mambo hayo kama yafuatavyo. Alifun, la kwanza kabisa, an-niyahatu, ni jambo zima la maombolezi. Kuomboleza ni jambo lililokatazwa kisheria. Na neno niyaha, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani kwenye kitabu hichi amelifasiri chini hapa, baada ya kuliwekea nambari 1, amesema chini, niyaha wa huwa amrun zaidun ala al-buka, hili ni jambo lilozidi juu ya kilio. Kulia tu peke yake akatazwi mtu, kama tulivyosema nyuma. Machozi kutoka katika msiba ni ishara ya huruma, ishara ya rehma. Hiyo ni rehma huijalie Mwenyezi Mungu katika moyo amtakaye katika waja wake. Lakini kikizidi kitu hapo zaidi ya kilio, ikaja na sauti vile vile na maneno yakasemwa, huko kunaitwa an-niyaha, ni kuomboleza. Kwa hivyo niyaha wa huwa amrun zaidun ala al-buka, ni jambo lilozidi zaidi ya kilio. Qala Ibn al-Arabi, amesema Ibn al-Arabi, an-nawhu, neno nauhu yani kuomboleza, ma kanat al-jahiliyatu tafalu, ni kule ambako walikuwa wajinga wanafanya jambo hilo. Kwa mfano, kana an-nisa'u yaqifna mutaqabilatin, walikuwa wanawake, bali mpaka leo kama wataangalia watu vyombo vya habari kama television vile, baadhi ya nchi ukitokezea msiba, Kwa kufa mtu mkubwa au mtu yoyote yule, watapatikana wanawake yakifna, wanasimama mutaqabilatin, huku wamekabiliana uso kwa uso, mstari mmoja hapa, mstari mmoja kumwelekea wenzi wao, alimradi mutaqabilatin, wanasimama kwa kuelekeana. Halafu yasihna, wanapiga makelele, na si makelele matupu, wayahathina turaba ala ruusihinna, wanajisinga na mchanga juu ya vichwa vyao kwa ajili ya msiba. Anateka mtu mchanga mwingi anajisugulia kichwani huku analia kwa nguvu na makelele. Isitoshe, wayadribna wujuhahunna, na wanajipiga usoni makofi mazito, hata kutoka pale mtu kawiva, lakini kuiva kule kunakuwa potelea mbali kwa donge nono, akiondoka pale analipata. Wanawake hao wengine inakuwa ni kazi yao ya kuendesha maisha. Sasa anaomba wakati wote utokee msiba pahala, aitwe akaomboleze. Hiyo ndio maisha yanapokwenda. Naqalahu al-Ubay an Muslim, tafsiri hii ameinukuu Ubay kutokana na Muslim. Kwa hivyo la kwanza kabisa katika mambo ambayo yanakatazwa kwa kuharamishwa kufanywa na wale waliomkurubia maiti, an-niyaha, ni maombolezo. Wa fiha ahadithun kathira, na kuhusu katazo la jambo hili kuna maneno ya Mtume katika hadithi nyingi. Ya kwanza katika hadithi hizo, Mtume kasema sallallahu alaihi wasallam, arba'un fi ummati, mambo namna nne katika umati wangu, min amri aljahiliya, ni katika mambo ya kijinga. Walikuwa wajinga wakiyafanya, wamerithisha katika dunia, katika umati wangu huu, basi bado yanaendelea kufanywa. Arba'un fi ummati, mambo namna nne katika umati wangu, min amri aljahiliya, ni katika jambo la ujinga. La yatrukunahunna, bado umati wangu hawajayaacha mambo haya. Anasema haya Mtume tokea mwenyewe yuko hai, siku mbili tena kaondoka. La yatrukunahunna, hawayaachi mambo haya watu bado. Na imekuja kwa sigha ya mudhari, la yatrukunahunna, kuonyesha kwamba hata katika wakati wa mustakbal Mtume kishaondoka duniani bado watu watakataa kuyaacha mambo haya. La kwanza, alfakhru fil ahsabi, katika mambo ya kijinga ni kujifakharisha binadamu kuhusiana na hisabu ya ukoo wake, ana kabila gani, kazaliwa na nani. Ni katika ujinga uliopita mpaka, kwa sababu kutukuka kwa binadamu si kwa sababu ya kazaliwa na nani au ukoo wake ni ukoo gani au kabila lake ni kabila gani. Kutukuka kwa binadamu kunapatikana mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini ni kwa yule aliyekuwa tayari kupokea amri za Mola wake akazitii, na yuko tayari kujizuilia na makatazo ya Mola wake akayawacha. Huyu anatukuka mbele ya Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika sura Al-Hujurati, ya ayuha nnasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, sisi tumekuumbeni nyinyi kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tukakufanyeni nyinyi mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, kwa ajili ya kupata kujuana tu, si kwa ajili ya utukufu na ubora wa mtu mwingine. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye mtukufu zaidi wenu nyinyi mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule aliyewapita wenziwe katika kumcha Mwenyezi Mungu, basi si kwa sababu ya nasabu yake. Kwa hivyo la kwanza katika mambo ya ujinga ambalo Mtume anasema watu hawajaliacha bado na hawataliacha, alfakhru fil ahsabi, ni kujifakharisha mtu katika hisabu yake ya kuzaliwa. Watanu fil ansabi, na kutukana nasabu za watu wengine kwamba hawana maana, nasabu za kishenzi, nasabu za kijinga, nasabu zisizojulikana. Ukimsikia mtu anatukana nasabu za watu wengine, huo ni ujinga aliyoutamka Nabii Muhammad ndani ya umati wake kwamba watu hawatoacha kufanya ujinga huo. Watanu fil ansabi, na kutukana katika nasabu za watu wengine, anajifakharisha kwa nasabu zake na kutukana nasabu za wengine. Wewe nani wewe? Wewe ni kabila hili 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 hili.
La tatu, wal istisqa'u bin nujumi, na kuitakidi watu kwamba wanapata mvua kwa sababu ya nyota au vitu vingine mbalimbali vya kidunia. Mvua ni katika mambo matano yaliyoko katika kabdhi ya Mwenyezi Mungu, si kwa sababu ya nyota zimekaa pahala kadha, si kwa sababu ya kilimia kimeonekana kiko upande kadha. Kinaweza kuonekana kilimia na mvua ishie, na kinaweza kilimia kikaonekana katika siku za kaskazi kiko engel fulani na mvua ikateremka ya nguvu ya kuangamiza watu. Mambo ya mvua yamefungwa katika Suratul Luqman. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha indahu ilmu saa, ni katika mambo matano. Imam Malik ibn Anas siku moja alilala usingizini akaota ametembelewa na malakul mauti. Malakul mauti anatutembelea kila wakati. Wako wenye nuru katika vifua vyao wanaotembelewa na yeye usingizini, na wako ambao tabu kumpata usingizini, bali kila wakati tunatizamwa, wakati adhana zinapoadhiniwa, malakul mauti huwa anamtizama kila mmoja usoni mwake kama kishaswali au bado. Na huku ikiwa hakuswali humkamia sana na kumwambia tutaonana siku ya kuja kukutoa roho. Adhana imeadhiniwa kuswali wewe, basi tutaonana wakati wa kutoa roho mimi na wewe. Basi Malik ibn Anas alilala usingizini akatembelewa na malakul maut. Malakul maut yule alipomfikia Malik, Imam Malik akamuuliza, malaika wa mauti mgeni wangu leo, tusizungumze mengi, wewe una wadhifa kadhaa, nami ninakuuliza kam bakia min umri, hebu nipe kidogo siri, imebaki kiasi cha miaka mingapi, miezi mingapi, siku ngapi katika umri wangu? Fa ashara malakul mauti biyadihi ila khamsa, malaika wa mauti akamwashiria Imam Maliki kwa kumuonesha nambari 5 kwa mkono. Hajawahi kumuuliza hii 5 ni kitu gani. Akazindukana katika usingizi na adhana ya alfajiri inaadhiniwa, na kila ukiamka baada ya kuona jambo usingizini, adhana alfajiri inakuja, basi jua chuma kile ni chuma cha kweli. Ulioliona usingizini nataka tawili. Wa kullama iqtarabu ru'ya min alfajr kanat ru'ya sadiqa, kila ikikaribia alfajiri basi inakuwa ni kweli. Ama ile ya usiku wa manane, saa 6, saa 7, mara nyingi inakuwa mtu pengine kalala vibaya, miguu kaikunja, watu wote wanakimbia, yeye hana mbio, anatumbukia mashimoni. Mara wakati mwingine anaota mtu kwenye karamu, kaalikwa biriani imenona, kasi cha kumbe kalala njaa maskini. Lakini akizindukana adhana alfajiri, basi chuma kinakuwa cha kweli. Alipoamka asubuhi, Malik ibn Anas anakwenda kumuuliza muaguaji wa ndoto Muhammad ibn Sirina, alikuwa pale Madina siku zile yupo, na kaandika vitabu vingi Muhammad ibn Sirina. Alhamdulillah, hivi sasa hivi hata mwetu humu vinapatikana katika duka vitabu. Anatoa kidogo mwangaza wa tawili, elimu ya kuagua ndoto. Ukiona hivi hivi hivi, ishara yake ni hivi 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 hivi. Kufika Imam Malik ibn Anas akamuuliza Muhammad ibn Sirina, bwana wewe, usiku uliokucha mwenzako nimetembelewa na malaika mauti. Nilipomuuliza umebakia umri gani wangu, akaniashiria mkono 5. Muhammad ibn Sirina akamwambia, malakul mauti suala alomuulizia halijui yeye mwenyewe, mpaka apewe amri, hajui kabisa. Ni katika siri ya Mwenyezi Mungu kuhusu umri wa mtu, ajali, riziki yake, ni katika mambo ambayo kayakabidhi Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake. Anaweza mtu akajiona hodari sana, ana afya nzuri na kuona watu wote wajinga wanaokufa kufa ovyo, na anaweza akajitabiria kwamba mimi na hakika nitafika umri kadhaa kadhaa. No! Subhanallah, akiingia kwenye bahari hiyo ndio kaingia kwenye ukafiri mkubwa. Mwenyezi Mungu atamkamata kiasi cha kumuonyesha bahari yake, kwa sababu umri, uhai ni katika jambo alokabidhi Mwenyezi Mungu mwenyewe, na hususan inakuwa sambamba na riziki. Riziki na ajali ni katika mambo ambayo la ya'lamuhunna illa Allah.
Malik ibn Anas anaambiwa na Muhammad ibn Sirina, ishara ya tano aliyokuashiria unasoma wewe katika kitabu cha Mungu kila siku, ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu peke yake kahifadhi. Aya gani hiyo? Kakafirika nayo Imam Malik ibn Anas, akamwambia qauluhu ta'ala, inna Allaha indahu ilmu saa, ni kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema hakika Mwenyezi Mungu kwake yeye peke yake ndio kwenye saa ya kiyama na saa ya mtu kufa. Wa yunazzilu al-ghaith, na la pili Mwenyezi Mungu peke yake ndio mteremshaji wa mvua. Kwa hivyo wale wanaoitakidi kwamba mvua wanaipata binujumi, labda kwa nyota zimekaa hivi, au labda kwa miti mingi wakiipanda kwenye ardhi ndio sababu ya mvua, au hivi na hivi, wanajidanganya tu. Hakika ni katika mambo ambayo kakabidhi Mwenyezi Mungu peke yake mambo hayo. Inaweza kuteremka mvua pahala hata miti hakuna jangwani, na wakataharaka kwa jangwani wote wakaona hii balaa kubwa hii, dakika 10 tu maji ikiteremka. Wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham. Na la tatu, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kujua kile kilichomo ndani ya tumbo la mwenye mimba. Si kama kule kuagua mwanamke na mwanamume, hiyo ni elimu ndogo sana. Mwenyezi Mungu ameijulisha kwa watu, baadhi yao kujua, na hawawezi kujua tokea asili ya sperm anaingia, hawawezi kujua hivyo. Wanajua wakati mtoto yuko tayari tumboni, wanaweza kubaini kwamba ana alama za kike. Lakini kwenye Qur'ani imetumika harfu ya mimu ma, imetumika ismu mausula. Ma ismu mausula yufidu al-umuma. Wanasema wenye nahau na wenye balagha, hii ma ni tofauti na man. Ama ingekuja kwenye Qur'ani wa ya'lamu man fil arhami, Mwenyezi Mungu anamjua yule aliyomo katika tumbo, kwa maana ya man, man lil aqil, inakusudiwa man ni mtu mwenye akili, binadamu. Hapo ungesema wanasayansi, na sisi tunajua vile vile yule pale mwanamke, yule pale mwanamume, akizaliwa atakuja mwanamume, hiyo kweli. Lakini imetumika ma wa ya'lamu ma, anakijua Mwenyezi Mungu kilicho, sio yule ambaye, kile kilicho kwenye mimba anakijua tokea funza, hakijaanza kupata mkono wala jino wala sikio wala nywele kuota, anakijua kile kitakuwa ni nani. Na maa hiyo yufidu lumuma, inafidisha mambo yote na hali zote, na anamjua atazaliwa lini, wakati gani, ataishi miaka mingapi, au atakufia tumboni. Mwenyezi Mungu anajua. Na atapoishi duniani maji geloni ngapi atakunywa kwa uhai wake, Mwenyezi Mungu anajua kabisa. Atakuwa nani, mfalme, atakuwa tajiri, atakuwa maskini, au anakuja hali ya kuwa ni kiwete, anakuja hali ya kuwa ni kipofu, anakuja hali ya kuwa ni kiziwi. Mwenyezi Mungu anajua, na hakuna anaweza kutambua mambo hayo. Mwenyezi Mungu anajua mpaka nini nyingine. Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada, na hakuna nafsi yoyote inayoweza kutambua itafikwa na nini kesho, itachuma na nini kesho, wacha mbali kesho, kesho ni nyingi. Baada ya dakika moja nafsi haijui itafikwa na nini. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na hakuna nafsi inayojua la tano hilo kwa upande gani wa ardhi itakufia. Kila mmoja tunakwenda tu, dongo letu hasa wapi la kulala hatujui. Inna Allaha alimun khabir, hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ilmu ya mambo hayo na mwenye habari ya kila kitu. Kwa hivyo katika mambo ya ujinga vile vile, la kwanza alfakhru fil ahsabi, ni kujifakharisha kwa hisabu ya ukoo, wata'nu fil ansabi, na kutukana nasabu za watu, kuwaona watu wengine wajinga kwa kabila lao kadhaa kadhaa, mtu akawatoa maanani hali ya kuwa si kosa lake mtu kujikuta yumo kwenye kabila fulani la kuzaliwa. Hakwenda dukani akasema nitoleeni hilo hilo la Kimasai, nitoleeni hilo la Kihindi, nitoleeni hilo la Kichina. Hakusema mtu hivyo, kajishtukia yeye kazaliwa hivyo tu. Ingelikuwa mtu kafanya upumbavu wa kwenda kujiingiza katika kabila la watu ambao wanajulikana wamedharaulika duniani, pengine ingeonekana kwamba ama wewe mjinga, makabila yote kuyaona wewe umekwenda kuchagua kabila hilo na nini kabila hilo wewe, pengine angelaumiwa kwa sababu kachagua. Hakuchagua binadamu. Walistisau bin nujumi, na kutaka na kuitakidi watu kwamba wanapata mvua kwa sababu ya nyota. Waniyaha, na jambo lingine ni maombolezo. Katika mambo ya ujinga ambayo tunaishi katika maudhui hii sasa, waniyaha ni maombolezo. Kuomboleza kwa msiba mtu uliomfika ni katika mambo ya ujinga, hayamo katika mila ya Kiislamu, na ni jambo ambalo nataka wapige vita wanaume na wanawake, kwa sababu jamii inaharibika, inaingia katika dosari kubwa kabisa katika dini. Dini inafujika sana.
Hatujui tu yale mambo ya ghaibu akhira ikoje, lakini katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu anaghadhibika nalo sana, kwa sababu ukilalamika, ukiomboleza ni sawa sawa na kumshtaki Mwenyezi Mungu na kumtia makosa ambaye kazi yake haina doa, haina doa kazi yake. Ma tara fi khalqi rahmani min tofautin, huwezi kuona katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu tofauti ya makosa. Hal tara farji' albasara ma tara fi khalqi rahmani min tofautin farji' albasara, rejesha macho yako. Hal tara min futur, je, umeweza kuona makosa? Thumma rji' albasara karrataini, kisha rejesha macho yako mara mbili mbili, mara 200, mara 200,000, mara 2,000,000. Yanqalibu ilaika albasaru khasi'an wa huwa hasir, litarejea kwako mwenyewe jicho lako likiwa limechoka na limeona haya, limefedheheka, halikuweza kutoa makosa yote. Kwa hivyo kuomboleza ni kumtia makosa Mwenyezi Mungu. Asingejipiga mtu uso, asingejipiga kifua, asingejichania nguo, isipokuwa kafanyiwa makosa na Mwenyezi Mungu, isipokuwa kadhulumiwa na Mwenyezi Mungu, isipokuwa ni kwamba kaonewa. Ndio maana yake akajifanya hivyo. Lakini kama angelikuwa yuko katika upande wa haki, anajua kwa Mwenyezi Mungu kazi ina makosa, angefanya istirjai, akashukuru na akamuomba Mwenyezi Mungu. Huu ni msiba, Mungu anaujua, akamuomba Mwenyezi Mungu ambadilishie, badili ya msiba huu ampe jambo lilokuwa bora yeye, bora na yeye katika dunia yake, dini yake na akhera yake. Waqala, na Mtume kasema vile vile, akaongezea maneno akasema, annaihatu, muombolezaji wa kike. Katiwa hapa mwanamke maksudi, kwa sababu mara nyingi kazi hiyo wanaifanya wanawake, hutokezea wakafanya mpaka wanaume, kama tutavyoona mbele hapa, wametokezea mpaka wanaume wakafanya mambo hayo katika zama zake Mtume, na Mtume akakaribia. Hutokezea mpaka wanaume baadhi ya wakati wakaomboleza. Maana maombolezo si kupiga makelele tu, maombolezo yako katika mambo mengi, na hasa watu duniani hawaogopi, wanasema sasa tutaomboleza kifo cha fulani kwa kuweka msiba siku kadha, hatufanyi kazi, bendera zetu kadha zitakuwa nusu mlingoti, kitu kadha kitakuwa kadha. Hii ni katika maombolezo. Katika Uislamu jambo hili halipo. Kidunia masala mengine, lakini katika Uislamu kitu kiitwacho kuomboleza ni ujinga. Waqala, lakini Mtume akamkusudia mwanamke zaidi kwa sababu wao ndio wengi. Annaihatu, akasema mwenye kuomboleza mwanamke, idha lam tatub, kama hakuleta toba, kabla mautiha, kabla ya kifo chake, tuqamu yauma alqiyamati, atasimamishwa siku ya Kiyama, wa alaiha sirbalun min qatranin, na juu yake akiwa kavishwa kivazi cha lami. Na wanaofanya kazi katika barabara wanaijua lami ikipata moto uchungu wake unakuwa namna gani, ikimgusa mtu. Lami yatoka kwenye jiko imoto, wanajua watu lami ikimgusa mtu inakuwa namna gani. Basi hiyo lami yenyewe itakuwa toka motoni, anavikwa mtu katika vazi lake la kuvalia jahannam kama uniform. Muombolezaji mwanamke kama hakutubia kabla mautiha, kabla ya kifo chake, jambo hili tuqamu yauma alqiyamati, atasimamishwa siku ya Kiyama. Wa alaiha sirbalun min qatrani, na juu yake kuna guo, kuna vazi la lami. Wa dir'un, na kanzu min jarbin, kutokana na ngozi ya moto wa jahannam. Ile mganda ngozi na lami, anaungua, anateketea. Rawahu Muslim, hadithi hii amesimulia Imam Muslim wal Baihaqi min hadithi Abi Malik al-Ash'ari. Na kuna watu ndo kazi zao katika maisha wanasema kwamba kafa binadamu, kwani kuku huyu hapa kafa mtu bwana, lazima paonekane kwamba ni pahala penye msiba, pahala penye maziko. Kwa hivyo watafuta watu kwa ajili ya kustawisha mazikoni, pasitawi, paonekane kwamba panastawi. Tanga usiku limewekwa, pana karata pale, pana keram pale, pana hadithi ndani yake mna matusi mengi sana, wanataniana watu na kutukanana sana na kumekti yule ambaye ameshakufa, mambo yake alivyokuwa akiyafanya. Anatokea mtu anavaa nguo zake, akisha ram-act mwendo wake, sauti yake, na watu kwa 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 kiasi cha kustawisha msiba, maana kipastawi, kafa mtu lazima watu wafanye jambo. Basi Mwenyezi Mungu anasema ikiwa ni mwanamke au ni mwanamume, hata kama katajwa kwenye hadithi mwanamke, kwa sababu wao ndio wanafanya sana mambo hayo. Idha lam tamut fi idha lam tatub qabla mautiha, endapo akutubia kabla mauti yake, tuqamu yauma alqiyamati, atasimamishwa siku ya Kiyama. Wa alaiha sirbalun min qatrani, na juu yake kuna vazi la lami, wa dir'un, na kanzu min jarbin, kutokana na ngozi iliyomganda ya moto.
Rawahu Muslim wal Baihaqi min hadith Abi Malik al-Ash'ari. Hiyo hadithi ya kwanza katika mfululizo wa hadithi zilizopokelewa sahihi ambazo Mtume amekataza kabisa jambo la maombolezo, na ni jambo tunaliona kama la kawaida. Kama itakuwa haiwezekani kabisa kwenye msiba kwa pana maombolezo, kama ni kitu ambacho anasema nini huyu, maneno gani haya? Ni kitu ambacho lugha yatolewa wazi wazi katika matangazo, vyombo vya habari, utakuta kitu cha kawaida mpaka Muislamu anasema tunaomboleza kifo cha mwenzetu kwa kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Oh, unataka tunaomboleza? Katika Uislamu maiti kuna mambo yake maalum tutayazungumza baadaye. Waislamu kama wanampenda sana maiti wao, mwenzi wao, kuna mambo maalum wanamfanyia. Ya pili, hadithi Mtume kasema ithnatani fi nnasi, mambo mawili kwa watu yakipatikana, huma bihim kufrun, mawili hayo kwa hawa watu ni ukafiri, ni kufuru. Wakifanya wameingia kwenye kufuru, wamepinga amri za Mtume, na kumpinga Mtume ni kumpinga Mungu. Ithnatani, kuna mambo mawili, finnasi, kwa watu kama watakuwa nayo, huma bihim kufrun, mawili hayo kwao ni kufuru. At-ta'nu fi nasab, kutukana katika nasabu za watu, kuwaona kama kwamba hawana maana, na ili hali kwamba si makosa yao. Mtu kujikuta kwenye nasabu fulani ni kwamba si kosa lake, Mwenyezi Mungu kamtakia aingie kwenye nasabu ile. Ndio mpangaji wa kuwaleta watu duniani, Mwenyezi Mungu anapanga mwenyewe, huyu azaliwe na nani, ndoa hii huyu amuoe nani, anapanga Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wewe unapelekwa, unakwenda tu. Hakuna makosa kwa mtu kuzaliwa na fulani na fulani na fulani, labda kama katenda jambo lilokudhi Mwenyezi Mungu, kama kenda naye kwa kitendo cha nje ya ndoa, ama pale kwa hakika yeye kasababisha vurugu ile. Lakini kama imekuwa ni jambo la halali, kwa hakika mpangaji wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, ndo aliopanga mpango wa kuja duniani viumbe kwa njia ya ndoa. La pili, waniyahatu, ni kuomboleza. Kutukana na sababu za watu ni kufuru, na kuomboleza kwa msiba ni kufuru. Waniyahatu ala almayiti, na kuomboleza juu ya maiti. Hadithi hii rawahu Muslim wal Baihaqi, amesimulia Muslim na Baihaqi wa ghayruhuma, na wengineo, min hadithi Abi Huraira, kutokana na hadithi ya Abu Huraira. Ya tatu, lamma mata Ibrahim ibn Rasulillah, wakati alipoondoka duniani Ibrahimu mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, saha Usama ibn Zaid, alipiga kelele bwana Usama bin Zaid. Usama bin Zaid ni nani? Usama bin Zaid ni mjukuu wa Mtume kwa mtoto wake wa kulea Zaid bin Haritha. Kwa umaarufu wake Usama anaitwaje? Anaitwa hibbihi wa ibni hibbihi, ni kipenzi chake Mtume na ni mtoto wa kipenzi chake. Kapata mapenzi namna mbili kwa Mtume. Kwanza yeye mwenyewe ni kipenzi cha Mtume, na halafu ni mtoto wa kipenzi chake Zaid ibn Haritha. Baba yake ni kipenzi cha Mtume na yeye mwenyewe ni kipenzi cha Mtume vile vile. Huyo ni Usama bin Zaid. Usama bin Zaid Mtume akimpenda mno, na amewahi kumpa uamiri jeshi katika vita vya Muta. Akamwambia, vita hivi Usama, na umri wako na udogo wako, wewe ndio nahodha, wewe ndiye amiri. Na akabashiri kabisa Mtume vita hivyo mambo makubwa yatatokezea dhidi ya Waislamu kwa msiba. Akasema akiuawa Usama, bendera na ikamate Jaafar ibn Abi Talib. Akiuawa Jaafar ibn Abi Talib, bendera ikamate Abdullah ibn Rawaha. Almada akawapanga watu pale, watu wakajua leo mambo makubwa. Na mambo yakaenda vile vile, kauawa fulani akaona fulani, kauawa fulani kaona fulani. Basi lamma mata Ibrahimu, alipokufa Ibrahimu ambaye ni ibnu Rasulillahi, mtoto wa Mtume. Huyo Ibrahimu ni mtoto wa Mtume watatu sasa. Wa kwanza Qasim, kafa mdogo vile vile. Wa pili Abdullah, kafa mdogo vile vile. Wa tatu Ibrahim, kidogo kulikuwa na tamaa mpaka masahaba wakiomba kwamba angalau abakie huyu, iwepo nasabu ya Mtume kwa upande wa watoto wake wanaume. Lakini Ibrahim naye vile vile katika umri chini ya miaka miwili naye pia akaondoka duniani. Alipokufa mtoto huyu, saha Usama, akapiga kelele Usama. Unajua kidogo watu huchanganyikiwa katika msiba.
Anaweza mtu akapotea kabisa akili yake, akasema jambo akafanya jambo ambalo hajapata kulifanya wala haielekei kulifanya. Usama bin Zaid kapiga kelele. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pamoja na mapenzi ya mtume aliyonayo kwa Usama, lakini katika jambo hili la dini, katika jambo la kupiga kelele kwa ajili ya msiba, mtume akasema laisa hadha minni, huyu anaofanya hivi namtoa leo si katika mimi, kama mtume, na hali alikuwa ni kipenzi chake wa ndani Usama, lakini kamuudhi siku hiyo. Na mtume sifa yake ilikuwa wakana yaghdhabu lillahi wa yardha liridhahu, akighadhibika mtume haghadhibiki upuuzi, anaghadhibika kwa jambo la Mwenyezi Mungu limeharibiwa, na anaporidhia anaridhia liridhahu, kwa kuridhia Mwenyezi Mungu vile vile. Laisa hadha minni, huyu si katika mimi leo. Kaghadhibika mtume sana. Kisha mtume akasema walaisa bisaihin haqqun, hakuna kwa mpigaji wa makelele haki yoyote katika msiba, msimpate, msimwelekeze mtu kupiga kelele, mlaumuni, mshambulieni, mwekeni sawa, msimsahi mtu kwenye msiba ambaye ananyanyua sauti kupiga kelele. Wakatazwe sana watu majumbani kwa jambo hili kabisa, ni vurugu kubwa sana. Akaendelea mtume kusema, sikilizeni, msiba ni msiba, unajulikana kwa ni msiba, lakini alqalbu yahzanu, moyo kazi yake kuhuzunika. Kama unahuzunika, huzunika moyoni tu, ulimi wako usitamke chochote. Wal ainu tadmau, na jicho kazi yake kutoka machozi. Kama jicho latoka machozi bila ya sauti kuinuka, wacha toke machozi jicho. Alqalbu yahzanu, moyo unahuzunika. Wal ainu tadmau, na jicho latoka machozi. Wala yughdhabu rabbu, lakini pahakikishwe kwamba haghadhibishwi Mola mlezi wa viumbe kwa sauti yoyote au kwa matendo yoyote ya ukafiri. Wala yughdhabu rabbu, na wala haghadhibishwi Mola muumbaji. Hadithi hii masnadi yake rawahu Ibn Hibban, ameisimulia Ibn Hibban wal Hakim kutokana na sahaba Mtume an Abi Hurairata bisanadin hasanin, kwa mategemezi yaliyokuwa mazuri. Kwa wenye vitabu tunaendelea sasa na ukurasa nambari 28. Bado tungaliko katika mfululizo wa hadithi ya maneno ya Mtume yaliyokusanya kuhusu makaripio na makatazo juu ya kuomboleza kwenye msiba. Arabiu, hadithi ya nne, an Ummi Atiyata qalat, kutokana na Ummu Atiya radhiyallahu anha amesema, akhadha alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amechukua juu yetu sisi mjumbe wa Mwenyezi Mungu ahadi nzito tumempa wenyewe sisi wanawake. Akhadha alaina, amechukua juu yetu sisi wanawake Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, maa albay'ati, pamoja na fungamano letu sisi wanawake. Tumekwenda kusilimu mbele ya Mtume, Mtume anatukupokea pale, anatukubali kwa masharti. Masharti hayo Mtume alipewa ndani ya Qur'ani katika sura Al-Mumtahana. Mwenyezi Mungu amemwambia, ya ayuha nabiyyu idha jaaka almu'minatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an, watapokujia wanawake wa Kiislamu wanafungana nawe ahadi ala an la yushrikna billahi shay'an, lakini kwa masharti kwamba hawatoshirikisha pamoja na Mwenyezi Mungu kwa chochote kile. Wala yasrikna, na wala hawatokuwa taiba na tabia ya kuiba. Wala yaznina, na hawatokuja kuleta ukorofi katika Uislamu wa kazini. Wala yasrikna wala yaznina wala yaktulna auladahunna, na wala hawatowaua watoto wao kwa ajili ya kuogopa aibu au fedheha au njaa, wakawazika wazima wazima, au kwa sababu yote mauaji, au akafanya abortion kwa kumtoa mtoto tumboni akamuulia mbalini. Kwa sharti hizo Mtume kama atakubali. Wala yaktulna auladahunna wala yatina bibuhtanin, na wala hawatauendea uovu wowote. Yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna, ambao watauchuma kwa mikono yao na miguu yao. Na lingine vile vile, wala yasinaka fi ma'rufin, na kama wako tayari hawatakuasi wewe Muhammad mtume wangu nilokupeleka katika jambo lolote jema lile utakalowambia, hawatakuasi. Fabayi'uhunna, hapo ninakubali kwamba wakubalie, pokea Uislamu wao. Wastaghfir lahunna Allah, Na uwaombee kwa Mwenyezi Mungu msamaha. Inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu. Na katika jumla hayo, la ya'sinaka fi ma'rufin au la ya'tina bibuhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna. Anasema mwanamke mmoja aitwaye Ummu Atiya, anasema akhadha alaina Rasulullah, alipokea juu yetu sisi wanawake mtume wa Mungu ma'al bai'ati, pamoja na fungamano la ahadi, alla nanuha, kwamba sisi tunaingia katika Uislamu. Anatupokea mtume kwamba hatutoomboleza kwa Uislamu kwenye misiba. Maana wakati huo ilikuwa maombolezo yameshtadi, ndo dini yenyewe, ndo mila yenyewe, ndo ustaarabu wenyewe, ndo anaonesha mtu mapenzi yake kwa yule aliyokufa, kama anampenda kweli mpaka aomboleze. Kama anakwenda mtu mazikoni akaomboleza, anaonekana kafurahi pengine kwa msiba huu, au pengine hampendi huyu maiti, pengine yeye ndo mwenye ubaya na yeye pengine kamuua yeye huyu. Yani kama ataonekana kuomboleza, basi ndo anaonekana mbaya kabisa. Sheti pale ajidai japo kwa uongo uongo, aomboleza, ajipige pale barabara, ajibwate pale, oh, hata kama ndo adui yenyewe ndo yeye ndo mwanga, lakini kama kaja pale kaomboleza kajipiga, basi yeye mtu mzuri. Basi kachukua ahadi kwetu Mtume Allah na Nuha kwamba sisi hatutoomboleza. Ahadi hii anasema Ummu Atiya, fama waffat minna imra'atun, hakuitekeleza miongoni mwetu ahadi hii mwanamke yoyote toka zama za Mtume. Tuuni min almubayisudia, katika wale waliokwenda kwa Mtume kufanya fungamano la ahadi ile, wanajijua wenyewe wanawake wale. Anasema miongoni mwetu katika tuliomwendea Mtume kufunga naye ahadi, fama waffat minna imra'atun, hakuna aliyetekeleza kati yetu sisi mwanamke yoyote. Tuuni min almubayiati, anakusudia pale ni katika wale ambao mubayiati waliombai Mtume kwa Uislamu. Yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an, akaambiwa fabayi'unna, wale mubayiati wale. Anasema illa khamsun, na wanawake watano peke yao ndio waliofaulu, hawakuomboleza tena baada ya fungamano lile. Akawataja wa kwanza Ummu Sulaim. Si mnamkumbuka Ummu Sulaim huyu? Darasa iliyopita tulizungumza habari yake. Basi mwanamke alikuwa jabari kweli huyo, lolote likiteremka amri ya Mtume yuko mbele. Katika aliotekeleza ahadi hii ni Ummu Sulaim. Hana maombolezo alikuwa, kama tunavyoona maiti yuko ndani, ndio kwanza anajipamba kwa ajili ya mumewe, kwa sababu iko siri fulani anaitafuta, Mtume kaitamka, lazima aipate siri ile na kaipata, japokuwa maiti yuko ndani. Sikwambii tena kuomboleza kwa makelele, kawaambia watu wote ondokeni, asitokezee mtu kuinua mdomo hapa kumwambia mume wangu akija kuhusu habari kifo cha mumewe, mimi mwenyewe ndo nitakayemwambia, na chieni kwanza. Watu wote wameshangaa, wanakurubia pale kuangusha makelele, kuangusha mayowe, waombole us mmoja mmoja kambaka, anamwambia we, nikuone nikuone, ondokeni hapa. Nyumba ikawa kama haikufiwa, kimya. Wamekuja watu, wamekula chakula pale, wameshiba, naye mwenyewe kajipamba kwa ajili ya mumewe. Basi wa kwanza katika waliotekeleza ahadi hii ni Ummu Sulaim wa Ummu al-Alai, na mwanamke mwingine aitwaye Ummu al-Alai, wabnatu Abi Sabra, na mwingine anaitwa mtoto wa Abi Sabra imraatu Muadhi, na mwingine mke wa Muadhi, au ibnatu Abi Sabra, au atakuwa ni mtoto wa Abi Sabra wa imraatu Muadhi, na mke wa mwana Muadhi bin Jabal. Hawa walitekeleza agizo hili, walisita kuomboleza kabisa, lakini wanawake wengi wamefeli, wamefeli mpaka binti wa Mtume Fatima ameingia kwenye makosa kwa kifo cha babake, amewekwa sawa na kina Bilal, kaanza kuleta ghasia. Fatima radhiallahu anha ni mwanamke, ni binadamu, mwanamke ndo mwanamke bwana. Na wanaume walibabaika kifo cha Mtume, sikwambii yeye kababaika, Saidina Omar kababaika, ana hapa na kula yamini ya kufa, nikimsikia mtu anasema nitamkata kichwa, kababaika. Fatima baba yake anazimia tu kwenye sakarati mauti, anapiga kelele pale pale, wa karbahu ala karbika ya abatahu. Baba yake akipata fahamu anamwambia Fatima, tahadhar, mimi nakwambia la karba ala abiki baada al-yawm, hakuna msukosuko wowote atopata baba yako baada ya leo. Waomboleza nini? Sijafa tufanya hivyo wewe, nikifa nasema nini wewe?
Akamweka sawa pale, ikabidi tena aondoshwe pale katika hadhara ile, alileta fujo. Alipokufa Mtume akazikwa katika ardhi, anamwambia Bilali wakati arejea mazikoni, wewe Bilali, nyinyi na masahaba mmekuwaje nyinyi? Kaifa sawalat lakum anfusukum, vipi zimekupambieni nafsi zenu kuona sawa? Antahthu rasulallahi tahta turabi, kumfukia mtume wa Mungu chini ya mchanga, ardhini, ardhini. Bilali alikinya kwanza, akacheka kicheko cha uchungu, hakutegemea kama Fatma mtoto wa mtume akamwambia maneno kama yale. Alifanya tabassum al-mughdabi, kutabasam lakini kwa ghadhabu. Oh, Fatma ananiambia hivyo. Haya, kama nitakuuliza tutamfanya nini baba yako sisi kama tukumfukia ardhini? Law istata'na an nad'ahu ma baina as-samai wal ardi lafa'alna, sisi tunampenda mtume zaidi pengine kuliko wewe mwenyewe. Tungekuwa na uwezo sisi wa kumtundika mtume tukamweka baina ya mbingu na ardhi pahala hivi, tumuone tu, tumuone tu, tungefanya hivyo sisi. Hatuwezi kutokea huyu mbele ya macho. Kaifa nasna'u, tutafanyaje Fatma? Waqad anzala Allahu ala abiki Qur'anan, Mwenyezi Mungu kateremsha juu ya baba yako Qur'ani ambayo yutla ila yaumil qiyama, itasomwa mpaka kiyama. Mwenyezi Mungu anasema minha khalaqnakum, kutoka kwenye ardhi tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na ndani ya ardhi tunakurejesheni, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutoka kwenye ardhi tutakutoweni mara nyingine. Fatma, nipe jawabu, hii ni aya au si aya? Fatma akamwambia basi basi basi, metubu basi, mko radhi, tufanyeje sisi? Unajua mtu wa mwanzo kufa katika ardhi hii ni mtoto wa Adamu, katika kina Kabil na Habil walipopigana wale. Unajua alipokwisha kumuua ndugu yake mmoja wao alifanya nini? Aliemewa, hajui afanye nini. Fabaatha Allahu ghuraban, Mwenyezi Mungu pale akaleta kunguru, yabahathu fil ardhi, anafukua kwenye ardhi, liyuriyahu, ili amuonyeshe binadamu yule aliyeemewa, kaifa yuwari sawata akhihi, vipi kuisitiri kiwiliwili cha nduguye Muislamu binadamu, akistiri vipi? Akipiga moto kabaniani, amtie sumu akae basi afedheheke tu. Kumweka binadamu kamtia sumu ni kumfedhehi, ni kumtesa mateso makubwa sana. Stara yake ni kufichwa kwenye ardhi. Uzuri wa binadamu ni hapo unapomwona kacheka, anasema anakwenda kabadilisha nguo zake, kakoga, akapiga mswaki. Uzuri sasa hivi tu, pumzi zikizibwa, hana uhai, hana uzuri tena binadamu, kishabadilika kabisa. Na baada ya siku tatu kama si sumu hizo, ngozi yake hiyo inanyumburuka, inanyumburuka. Kwa hivyo kumweka ni kumathiri, kumweka ni kumtesa, kumweka ni kumadhibu. Mwenyezi Mungu ametumia neno kaifa yuwari, vipi kusitiri sauata akhihi, kiwiliwili cha maiti ya nduguye. Je, Fatma, Qur'ani imejaa tele mambo haya. Pia imekuja katika baadhi ya aya, thumma sabila yassarahu, kisha Mwenyezi Mungu njia ya tabu kuja duniani kaifanya kuwa nyepesi, akazaliwa mtoto. Thumma amatahu, kisha anamfisha binadamu Mwenyezi Mungu. Fa akbarahu, na akamweka kaburini, al-maqbara, katika ardhi. Thumma amatahu fa akbara, kisha anamfisha na kumweka kaburini. Zote hizi aya zinaashiria kwamba Muislamu maiti yake ifukiwe. Thumma idha shaa anshara, kisha akitaka atamfukua mwenyewe baadaye. Kwa hivyo waliotekeleza ahadi ile ya kutokuomboleza ni wanawake namna tano: Ummu Sulaim wa Ummu al-Alai wa ibnatu Abi Sabra imraatu Muadhin, au ibnatu Abi Sabra wa imraatu Muadhin. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim wal lafdhu lahu wal Baihaqi wa ghayruhum, na wengineo wasiokuwa hao wametaja hadithi hii. Hadithi ya tano, an Anas ibn Malik, kutokana na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anna Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Umar bin Khattab, lamma tu'ina, alipochomwa vijambia vyenye sumu na watu watokao Persia kwa chuki ya kuiteka Persia, waliona kwamba Uislamu hatutouweza tena, wametudhalilisha wachunga mbuzi hawa Makureshi, hawajui kupigana, leo wamekuja kututeka sisi, wametudhalilisha.
Na kama atakuwepo huyu Omar huyu, basi Uislamu una nguvu, lazima auawe huyu. Wakamfanyia njama za kumuua kwenye miherabu ya sala wakati anasalisha mbele pale. Kalipwa mtu kiasi cha kulipwa, akaambiwa chovya jambia sumu kali, yaani ukimpata dharba moja ni kwamba asipone tena, damu yake yote iharibike. Kakaa kwenye safu ya mwanzo nyuma ya Saidina Umar, kapenya penya msikitini, kaingia katika Masjid Nabawi Madina mapema kabisa, kaja alfajiri kabisa kukimia swala. Na kama ni msikiti hakuna mtu pahala pake, yoyote aliyewahi mwanzo kusimama ndo huyo huyo. Kakaa nyuma imamu pale, anangojea imamu azame ndani ya swala, na anamjua Umar akifunga swala Allah akbar, basi kishapotea, anazama jii yumo ndani ya swala tu, hajui huku nyuma yake kuna kitu gani kinafanyika. Kachomoa jambia lake, kamvamia kwa ghafla, kampiga dharba ya kwanza, dharba ya pili, tatu mfululizo kwa nguvu. Masahaba pale wamezama kwenye sala zao, kakamatwa, kapatikana, lakini alolifanya kalifanya. Basi lamma tuina, alipochomwa vijambia vya sumu Umaru ibn al-Khattab, lamma tuina awalat alaihi Hafsa, mwanawe Hafsa mkewe Mtume. Awalat bimaana rafa'at sautaha bilbukai, alinyanyua sauti yake kwa kilio, kalia, lakini sauti ikapanda juu. Kule kupanda juu sauti ni kuomboleza, kama atakulia aliye kimya, toke machozi tu. Lakini akanyanyua sauti Hafsa mwanawe Umar, ambaye ni mkewe Mtume huyo, kanyanyua sauti yake juu, uchungu wa baba yake shamba vijambia vitatu au zaidi ya vitatu, lakini kauli bado angali nayo wakati huo. Faqala Saidna Umar, ndani ya sakarati mauti, ndani ya maumivu, damu ishaingia sumu, anapapatika pumzi za mwisho, lakini kwa hili hakulipa nafasi, hakumwachia Hafsa. Faqala, akamwambia ya Hafsa, Hafsa, ama sami'ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, we hukumsikia mtume Mungu akisema? We semekana mtume, we si mama Waislamu, we si mke mtume, wewe katika maisha yako hukumsikia mtume akisema wewe, almuawwalu alaihi yu'adhabu, mwenye kunyanyuliwa sauti ya maombolezo huadhibiwa. Sasa wewe wainyanyua kwangu mimi, wataka kuniadhibu baba yako mimi wewe? Waawala alaihi Suhaibu, na kuna mwanamume mzima Suhaibu naye vile vile akanyanyua sauti ya kilio, yakulu, akawa anasema wa akhahu, ndugu yangu maskini wa Kiislamu Omar, wa sahibahu, rafiki yangu mpenzi leo ananitoka. Faqala Umar, Umar katika sakarati mauti anaumwa taabani, aliacha maumivu yake, ikabidi aliweke sawa jambo hili. Ni jambo la tabu sana katika dini, lenye kudhoofisha Uislamu, linaharibu kila kitu. Hili wakiachiwa watu dini itapotea yote. Wa adhanu al-isha biidhnillah tabaraka wa taala. Ya tano katika hadithi zenye kuonyesha uharamu wa maombolezo, an Anas ibn Malik, ni kutokana na sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anna Umar ibn al-Khattab, ya kwamba Saidina Umar bin Khattab lamma tu'ina, wakati alipochomwa jambia lenye sumu akiwa anasalisha alfajiri. Na wakati huo misikiti bwana hakuna fluorescent hizi wala kitu gani, kiza. Mtu anamuona mwenzake aliyekaa naye bavuni kwa ni fulani, baada ya kutolewa salamu na Mtume, sala yake ilikuwa refu alfajiri, mwangaza utapatikana, mtu anamjua kakaa naye nani. Kwa hiyo mkaitumia nafasi nzuri sana wakati huo, kiza kiza, watu hata anachomoa kitu pale, mtu haoni kitu gani bwana, aliyoko bavuni na kuona kama unaika sawa shuka yako labda inakuvuka tu basi, kazama kwenye swala kabisa, kumbe kachomoa silaha kamchoma. Basi wakati katekwa Saidina Umar mahatuti, awalat alaihi Hafsatu, bibi Hafsa mwanawe ambaye ni mkewe Mtume, alinyanyua sauti ya maombolezo juu yake, sauti ya kilio. Faqala Saidina Umar hakuliachia hilo hivi hivi tu, japokuwa hali yake taabani, Akamwambia, ya Hafsa, ewe Hafsa, ama sami'ti Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, wewe hujamsikia mtume wa Mungu anasema almuawwalu alayhi yu'adhabu, mwenye kunyanyuliwa sauti juu yake huadhibiwa. Wataka mimi niadhibiwe baba yako sasa? Waawala alayhi Suhaibu, na akamnyanyulia sauti ya kilio vile vile yeye Umar bwana Suhaibu tena akasema maneno mabaya yakulu, akasema wa akahu, ndugu yangu maskini ndugu yangu. Kisha kwanza likababaika, wa sahibahu, rafiki yangu, sahaba mwenzangu wa mtume huyu. Faqala Umar, pia na yeye kamwambia Umar, ya Suhaibu, ewe Suhaibu, ama alimta, we hujafahamu, hujajua bado, anna almuawwala alayhi yu'adhabu, ya kwamba mwenye kunyanyuliwa sauti juu yake huwa anaadhibiwa. Na kuadhibiwa huku tutakueleza baadaye vipi anaadhibiwa na kwa nini aadhibiwe. Imekuja ikhtilafu za maulama, lakini Albani atatupa ile ambayo yenye nguvu zaidi kwa dalili. Kuadhibiwa huku ni kuadhibiwa namna gani na kwa nini aadhibiwe, tutaona baadaye mbele kidogo. Wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine imekuja innal mayyita la yu'adhabu. Umar akamwambia Suhaibu, hakika maiti huwa anaadhibiwa bibadhi bukai ahlihi alayhi, kwa baadhi ya vilio vya watu wake juu yake. Hapa Sayyidina Umar akatumia baadhi ya vilio, sio vilio vyote, kwa maana vilio vingine kisheria vimekubalika. Analia mtu bila kutoa sauti wala hafanyi vitendo vyote pale, ni kwamba analia kwa sababu ni rehma, anamhurumia mwenziwe au anajifikiria mwenzake kishasirika, yeye atakuwaje, hali gani atakufia mwenzake kafa katika hali kama ile, yeye atakufa vipi? Analia kwa mengi. Lakini kuna vilio vinakuja na sauti baadaye, wa akhahu wa sahibahu, na hivi na hivi. Hivyo ndio vilio ambavyo innal mayyita la yu'adhabu, maiti huadhibiwa bibadhi bukai ahlihi alayhi, kwa baadhi ya vilio vya watu wake juu yake. Wa fi ukhra, na katika riwaya nyingine imekuja fi kabrihi, anaadhibiwa katika kaburi lake, bimaniha alaihi, kwa sababu ya maombolezo yaliyoombolezwa juu yake. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa siyaqu lahu, na huo mfatano wa maneno ni wake yeye Muslim wal Baihaqi na Baihaqi wa Ahmad, na Ahmad kaitoa hadithi hii vile vile min turuqin an Umar, kutokana na njia nyingi kupitia kwa Sayyidina Umar, mutawalan, zimoja kwa urefu kabisa, wa mukhtasaran, na nyingine kwa ufupi. Warawa Ibn Hibban, na amesimulia Ibn Hibban vile vile fi sahihihi, katika sahihi yake, kwenye kisa cha Hafsa faqat, katika kisa cha Bibi Hafsa peke yake, mbali ya Suhaib. Hadithi ya sita katika mfululizo wa hadithi za Mtume zenye kuonyesha uharamu wa maombolezo kwenye msiba. Hadithi ya sita, Mtume kasema innal mayyita yu'adhabu, hakika maiti huadhibiwa, bibukai ahlihi alaihi, kwa kilio au kwa vilio vya watu wake juu yake. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, almayitu yu'adhabu fi qabrihi, maiti huadhibiwa ndani ya kaburi lake, bimaniha alaihi, kwa sababu ya yale yanayoombolezewa juu yake. Hadithi hii akhrajahu Shaykhan, wameitoa mashekhe wawili Bukhari na Muslim wa Ahmad min hadithi Ibn Umar, wa riwayat al-ukhra li Muslim, na riwaya nyingine ni ya Muslim wa Ahmad, wa rawahu Ibn Hibban fi sahihihi, na akaisimulia Ibn Hibban katika sahihi yake, min hadithi Imran ibn Husayn, katika hadithi ya Imran ibn Husayn nahwa riwayat al-ula, mfano wa riwaya ya mwanzo ile. Ya saba, Mtume kasema man yunaha alaihi, yule ambaye panaombolezwa juu yake, yuadhabu, huadhibiwa, bimaniha alaihi, kwa sababu ya yale yanayoombolezwa juu yake. Yauma alqiyama, ataadhibiwa siku ya Kiyama, wachilia mbali kaburini na kiyamani vile vile. Hapa Albani ana maelezo kidogo chini kuyafafanua katika mambo ya kuadhibiwa huyu mwenye kuombolezewa. Katika hati ndogo ndogo yenye vitabu chini ya mstari pale nambari 1 anasema fi hadha alhadithi, katika hadithi hii ya nambari 7, bayanun, inabainisha waziwazi anna albukaa almadhkura, Kwamba kilio kilichotajwa fil hadithi alladhi qablahu, katika hadithi iliyo kabla yake, yani hadithi ya sita ile, almayitu yu'adhabu fi qabrihi bima niha alayhi, anasema laisa almuradu bihi mutlaqul bukai, sio madhumuni hapa kilio chochote tu maiti adhibiwe, la. Almuradu laisa almuradu bihi mutlaqul bukai, muradi wake sio kwamba imekusudiwa kilio chochote kile, bal bukaun khasun, bali kilio chenye kumwadhibisha maiti ni kilio maksusi, wa huwa niyaha, nayo ni maombolezo. Hata kama halii, pengine mwombolezaji halii, anasema kitu kwa kukijua, yuko makini kabisa, anatamka maneno chozi moja hana, lakini anasema maneno moja kabisa, ni yale maombolezo ambayo husababisha mtu kuadhibiwa. Waqad ashara ila hadha hadith Umar, na kwa hakika imeashiria jambo hili hadithi ya Umar almutaqaddim iliyotangulia nyuma, fi riwayati thania, katika ile riwaya ya pili, wa huwa qawluhu, na tamko lake alikuja waziwazi, bi ba'dhi bukaihi, kwa baadhi tu ya vilio, sio vilio vyote, baadhi ya vilio. Kuna vingine kisheria vikubalika, lakini vile ambavyo sauti imeinuka juu ndivyo vile kumfanya maiti adhibiwe, na ataadhibiwa. Ingawa hiyo jawabu iko mbele kidogo, lakini pengine kuna watu wanakiwa watakujua vipi adhibiwe na mtu akafanya kosa hilo hilo, kosi lake wameomboleza watu wengine huko, alafu mtu akaadhibiwe. Naam, ataadhibiwa kwa sababu hakuhusia na mapema watu wake kuambia, ikiwa kimaandishi au kwa maneno, kwamba mimi nikifa sitaki kuombolezewa, nataka nzikwe kisheria kama alivyoagizia Mtume, siko pamoja na yoyote atakayefanya jambo lolote la uzushi. Hapa kavuka mtu ataadhibiwa, hata akifanya bidaa gani watu wake nyumbani, na wasome mahikma, maarobaini, mahauli, halili za mbwe. Kama kishajulikana msimamo wake uko wapi, kasomesha, anasema sana na wamuone mpumbavu, lakini kishajitenga na adhabu. Lakini kama hakuhusia, hali ya kuwa anajua watu watafanya hivyo, hususan watu wake anawaelewa watafanya hivyo, kama hakuhusia mapema ataingia kwenye chungu cha adhabu hiki, ataadhibiwa tu. Hakukataza, hakuhusia. Kwa hivyo nataka mtu awe makini kabisa na mambo haya, wakati wowote kifo kimemwandama, na kwa hivyo kauli yake isikilikane katika familia yake, au maandishi rasmi anaweka pahala, na hakika watu akifumba jicho tu watayaona maandishi yake, wakiyatizama hiari yao tena wenyewe, kama ataamua potelea mbali haya. Thumma inna dhahira hadha alhadithi, kisha hakika ya uwazi wa hadithi hii, walladhaini qablahu, na hata zile mbili ambazo zimetangulia kabla yake, mushkilun, kuna mushkili mmoja umejitokeza hapa katika dhahiri yake. Mushkili wenyewe liannahu yataaradhu, hadithi hii imeingilia kati kupinga maa baadhi usuli sharia, katika baadhi ya misingi ya sheria. Kuna misingi ya sheria, hii hadithi kama kwamba imepinga, inamfanya adhibiwe mtu ambaye hana makosa, wamefanya watu wengine. Wa qawaiduha almuqarrara, na kuhusu kaida zake ambazo zimethibitishwa zikakubaliwa. Fi mithli qawlihi ta'ala, mfano wa kawaida hizo, mfano misingi hiyo ya dini, mfano wake ni tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema wala taziru waziratun wizra ukhra, hatobeba mbebaji mzigo mwingine bwana. Kwani kaomboleza yeye? Sikajifia mtu kenda zake tu bwana. Hatobeba mbebaji mzigo mwingine, watapata madhambi hao wanaomboleza tu. Waqad ikhtalafa alulamau fi aljawabi, kwa hakika wametofautiana hapa wanavyuoni kwenye kujibu swala hili, an dhalika ala thamaniyata aqwalin, kwenye kauli kama nane hivi. Lakini katika kauli nane hizo, wa aqrabuha ila sawabi, zilizokuwa zimekaribia kwenye ukweli, qaulani, ni kauli mbili ambazo insha Allahu taala tutakuja kuziangalia kauli mbili hizo katika darsa inayokabili usoni, kwa sababu ni refu kidogo na itabidi tuchukue muda kidogo kuzichambua. Kwa hivyo nazibakisha kauli mbili hizo mpaka katika darsa itakayokabili usoni inshallah. Haya, tuomba tufanye hususia kwa ajili ya wagonjwa hao, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia iwe dua zetu zikubaliwe, wapate nafuu wao na wengine vile vile. Kwa hivyo katika dua tutaomba hapa inshallah tutafanya makhsusi hasa kwa ajili ya Hawa wenzetu wenye kuumwa wao au wenye kuuguliwa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atu al-ijaba. فنسألك اللهم بأسمائك الحسنى كلها وباسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت وإذا دعيت به أجبت. اللهم نسألك اللهم بأنك أنت الله الواحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أنت قولك الحق، ادعوني أستجب لكم، دعوناك يا رب كما أمرتنا فاستجب منا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وبلغنا مما يرضيك آمالنا. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس، يا رب أذهب البأس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك. نسألك اللهم شفاء لا يغادر سقما. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العلي العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث، ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته. اللهم ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونسألك الجنة ما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم ما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.